I sang that song many times in Cameroon.
Niliimba huo wimbo mara nyingi sana kule Kamerun.
I sang it many times in Bulu, and
Alimuimba mara nyingi katika hiyo lugha ya Mbulu,
even though I don't really speak Bulu.
ingawa hazungumzi hiyo lugha ya Mbulu.
And this feels like Cameroon as well, having a translator.
Inakaa ni kana kwamba ni Kamerun pia, kwa sababu pia kuna mtafsiri ama mkalimani.
In Cameroon, I would speak in French,
Kule Kamerun ningezungumza katika lugha ya Kifaransa
and the interpreter would interpret it into Bulu.
na mtafsiri akaiweka katika lugha ya Mbulu.
And that was the language they just sang in, was Bulu,
Kwa hivyo hiyo lugha tu ambayo wameitumia kuimba, lugha ya Mbulu,
which is the language of the south part of Cameroon.
hiyo ndio lugha ya kusini mwa Kamerun.
Okay, today we'd like to look at Acts chapter 20. Acts chapter 20.
Basi leo tunatazama katika Matendo ya Mitume sura ya 20.
Acts chapter 20, and starting reading with verse 17.
Matendo ya Mitume sura ya 20 kuanzia mstari wa 17.
And we're going to speak on the whole counsel of God.
Na tunaenda kuzungumza juu ya silaha, neno lote la Mungu, neno kamilifu la Mungu.
And many churches, most churches, do not preach the whole counsel of God.
Makanisa mengi hayahubiri neno kamilifu la Mungu.
Now let's read Acts chapter 20, starting reading with verse 17.
Basi tusome Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 17.
Okay, I'm going to read the whole chapter, the whole 5 verses here in English, and then you can read it in Hebrew. I mean, in Swahili.
Kwa hivyo kwanza nitasoma katika lugha ya Kiingereza, alafu nitakuja baadaye katika lugha ya Kiswahili.
Okay, Acts chapter 20, verse 17. And from Miletus he sent to Ephesus and called the elders of the church. And when they were come to him, he said unto them, Ye know, from the first day that I came into Asia, after what manner I have been with you at all seasons, serving the Lord with all humility of mind and with many tears and temptations which befell me by the lying in wait of the Jews. Now I kept back nothing that was profitable unto you, but have showed you and have taught you publicly and from house to house, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ.
Tasoma katika lugha ya Kiswahili. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake, akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Normally, I don't use this magnifying glass, but the light is not very good here.
Mara nyingi hatatumia hiki kifaa cha kusoma, lakini ni kwa sababu mwangaza hautoshelezi mahali hapa.
Anyway, here is the message of Paul to the Ephesian elders.
Hata hivyo, huu ni ujumbe wa Mtume Paulo kwa wazee wa kanisa la Efeso.
This was the last time that he saw them.
Huu ulikuwa ni wakati wake wa mwisho kuwaona wazee wa kanisa la Efeso.
And he had spent 3 years in Ephesus teaching them.
Na alikuwa amechukua muda wa miaka 3 katika kanisa la Efeso akiwafundisha neno la Mungu.
And here he gave his final words for things that he wanted them to remember.
Na hapa katika huu ujumbe akawapa maneno yake ya mwisho kwa yale mambo ambayo alitaka waendelee kuyakumbuka.
And people, when they're leaving, they give important things for people to remember.
Watu wakati ambapo walikuwa wanaondoka, kuna vitu vya muhimu ambavyo walikuwa wanaviacha kwa wengine ili wakumbuke.
When Jesus ascended up into heaven, he gave us the Great Commission.
Wakati Yesu alipaa kwenda mbinguni, Alituachia mwito mkuu,
And he wants us to remember the Great Commission.
na nataka tukumbuke mara kwa mara huo mwito mkuu wa kuhubiri Injili katika ulimwengu mzima.
And Paul wanted the Ephesian elders to remember these things here in chapter 20 of Acts.
Basi Mtume Paulo alihitaji wazee wa kanisa la Efeso wakumbuke mambo haya ambayo aliwaandikia katika sura ya 20 ya Matendo ya Mitume.
And first of all, he tells them that they know him very well.
Na kwa mara ya kwanza anawakumbusha kwamba wanamfahamu Mtume Paulo vizuri.
They had seen him work among them and live among them for 3 years.
Walikuwa wamemwona akitembea katikati yao, akifanya kazi katikati yao kwa muda wa miaka 3.
You know, that's how it is with a local preacher.
Na najua mnajua kwamba hivyo ndivyo ilivyo na mchungaji kwa kanisa lake la kila siku.
The people know the local preacher, how he lives and how he is.
Watu wa Kristo wanamjua mchungaji wao kwa kila siku, namna anavyoishi na namna anavyotembea na kufanya mambo yake.
But today we have many preachers online and on television.
Lakini siku hizi kuna wachungaji wengi sana kwenye mitandao
And we don't know anything about them, really.
na hatujui chochote kuwahusu,
And they might be crooks for all we know.
na wanaweza kuwa pengine ni wakora,
Even if they might say the right things.
hata kama wanaweza wakasema vitu za ukweli.
But the Ephesian elders, they knew Paul.
Wazee wa kanisa la Efeso walimfahamu Mtume Paulo.
And then Paul goes on to say that he served the Lord in humility.
Na Mtume Paulo anaendelea kusema kwamba alimtumikia Mungu katika unyenyekevu wote.
He was not a lord over God's heritage,
Yeye hakukuwa bwana juu ya kikundi cha Mungu
as some pastors and churches are.
vile ilivyo kwa wachungaji wengine na makanisa mengine.
And then we come down to verse 20. Verse 20 of chapter 20, he says, I kept back nothing that was profitable for you.
Na tukikuja katika huo mstari wa 20, sura ya 20, anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa.
And the question is, why would a preacher keep back things from his congregation?
Na swali ni kwa nini mchungaji ataficha mambo mengine kutoka kwa Biblia yasifikie washirika?
He would keep the things back that he knows his congregation does not want to hear.
Ataweka mambo mengine asiwape washirika kwa sababu anajua pengine washirika hawataki kuyasikia.
He keeps back things that are not popular.
Anaweka ujumbe mwingine usiwafikie washirika kwa sababu anafikiri pengine hauna umaarufu.
And what should a preacher preach?
Lakini ni nini ambacho mhubiri anafaa kuhubiri?
Should he preach what the people want?
Je, anahitaji kuhubiri kile ambacho washirika wanataka ahubiri?
Or should he preach what the people need?
Au anahitaji kuhubiri kile washirika wanahitajika kupewa?
And those are two completely different things.
Na hivyo basi ndio vitu viwili tofauti kabisa.
What the people want and what they need.
Kile watu wanataka na kile wanafaa kupata.
And so, it's like a doctor, a medical doctor.
Basi ni kama daktari.
And if you have a disease like cancer, you really don't want to hear about it.
Kama uko na ugonjwa wa saratani, hautaki kabisa kusikia ukiambiwa kwamba una ugonjwa wa saratani.
And the doctor would know that you don't want to hear about it.
Na daktari atajua ya kwamba huyu mgonjwa wangu hataki kuambiwa ya kwamba ana saratani.
And the doctor could be a good doctor and tell you all about how you need exercise and vitamins.
Na daktari anaweza kuwa daktari mzuri akwambie vile ambavyo unahitaji kufanya mazoezi na vile ambavyo unahitaji virutubishi katika mwili.
But he needs to tell you that you have a disease.
Lakini ukweli ni kwamba anahitaji kukuambia wewe una ugonjwa.
He needs to tell you that you have a problem,
Anahitaji kukuambia kwamba una shida katika mwili,
even though you don't want to hear about it.
hata ingawa hautaki kusikia kuhusu hiyo shida.
And that's what Paul is saying here. He kept back nothing that was profitable unto them.
Na hilo ndilo jambo ambalo Mtume Paulo anasema hapa ya kwamba sikuweka chochote ambacho kinawafaa nisiwape.
And so many churches today, they want to preach all things that are positive.
Na makanisa Wengi wanataka kuhubiri vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri.
They don't want to preach anything negative.
Hawataki kuhubiri kitu chochote ambacho kitaonekana pengine ni kibaya.
And that's what the big churches today, they tell you that God wants to give you everything you want.
Unaona makanisa makubwa makubwa, wahubiri wanasema ya kwamba Mungu anataka kukupa kila kitu ambacho unahitaji.
But we need to tell the people the truth.
Lakini tunahitaji kuambia watu ukweli.
And this is what Paul did.
Na hilo ndilo jambo ambalo Mtume Paulo alifanya.
And he was, in verse 21, he was testifying to them about repentance toward God
Na katika mstari wa 21 alikuwa anawashuhudia kuhusu toba katika Kristo
and faith toward our Lord Jesus Christ.
na imani katika Yesu Kristo.
And those are the most important things.
Na hayo ndio mambo ya muhimu kabisa.
But there are many other things in the Bible that need to be told.
Lakini kuna mambo mengine pia katika Biblia ambayo yalihitajika kuzungumzwa.
Now let's skip down to verse 26.
Basi tuendelee tuangalie katika mstari wa 26.
And I'm going to read now verses 26 to 33, and I'm going to read it first in English, and then he'll read it in Swahili.
Atasoma mstari wa 26 mpaka mstari wa 33 kwanza katika lugha ya Kimombo, alafu nami nitakuja na Kiswahili.
Here Paul says, "Wherefore I take you to record this day that I am pure from the blood of all men. For I have not shunned to declare unto you all the counsel of God. Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. For I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Also of your own selves shall men arise, speaking perverse things to draw away disciples after them. Therefore watch and remember that by the space of 3 years I ceased not to warn every one night and day with tears. And now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. I have coveted no man's silver or gold or apparel."
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Amen.
So here Paul says that he is pure from the blood of all men.
Hapa Mtume Paulo anasema kwamba hana hatia juu ya damu ya mtu awaye yeyote.
And a preacher has a responsibility to preach all the counsel of God.
Na mtumishi wa Mungu mhubiri ana hilo jukumu la kuhubiri neno kamilifu lote kwa watu wa Mungu.
And a preacher that does not preach all the counsel of God
Na mhubiri ambaye hahubiri neno lote katika ukamilifu wake
will be judged by God.
atahukumiwa na Mungu.
But here Paul said he was pure from the blood of men.
Lakini hapa Mtume Paulo anasema hakukuwa na hatia yoyote juu ya damu ya mtu yeyote yule.
And verse 27 was where we want to center on.
This morning.
Na katika mstari wa 27 hapo ndipo tunataka kuchukua muda wetu asubuhi ya leo.
For I have not shunned to declare unto you all the counsel of God.
Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
And we've got lots of churches out there, most of the churches,
Kuna makanisa mengi nje kule, wingi wa makanisa,
and most all of them are only preaching part of the counsel of God.
na mengi ya hayo makanisa yanahubiri tu sehemu ya neno la Mungu.
They might tell you the plan of salvation.
Wanaweza wakakuzungumzia kuhusu mpango wa wokovu,
They might tell you some good things.
wanaweza wakakuzungumzia vitu vizuri,
But they leave out many things of God's Word.
lakini waache nje mambo mengi mazuri katika neno la Mungu.
Or sometimes they add things to God's Word.
Na wakati mwingine wanaongeza mambo yao wenyewe katika neno la Mungu.
When I was driving down the road here in Kenya, I saw the Full Gospel Church.
Wakati alikuwa akiendesha gari akikuja huku kwa Kenya, akaona kanisa limeandikwa Full Gospel.
And they are a Pentecostal Charismatic church.
Nao ni watu wa Pentecoste.
And they claim they have the full gospel.
Wanadai ya kwamba wana injili yote katika ukamilifu,
Because they say we should do all the miracles in the Bible today.
kwa sababu wanasema tunahitaji kutimiza miujiza yote katika Biblia siku ya leo.
But that's not what the Bible teaches.
Lakini hivyo sivyo Biblia inavyofunza.
And they don't really have the full gospel.
Kwa hivyo hawana injili yote katika ukamilifu wake.
And then verse 28, it talks about that we should feed the church of God as preachers of the church.
Na mstari wa 28 unasema kwamba tunahitaji kulilisha kundi la Mungu ambalo ni kanisa.
What did Jesus tell Peter at the very end?
Je, Yesu alimwambia nini Petro wakati wa mwisho wake?
He said, "Feed my sheep."
Alimwambia, lisha kundi langu ama kondoo wangu.
And that was one of Christ's final words to the church.
Na hilo ndilo lilikuwa mojawapo la maneno ya mwisho ya Yesu kwa kanisa.
And we need to feed the church both quantity and quality.
Tunahitaji kulilisha kanisa katika wingi wake na katika uzuri wake wa vile ambavyo tunalilisha.
You know, you can be the best cook in the world and have the greatest prepared dish, but if it's very small, it doesn't nourish you very well.
Unaweza ukawa mpishi mzuri sana katika ulimwengu na utengeneze chakula kitamu sana, lakini ikiwa kitakuwa kichache kabisa, hakitakufaa katika mwili.
You have to have some quantity there too.
Unatakiwa kikiwa kitamu sana pia kiwe ambacho pia kitatosheleza mwili.
And we have some preachers, they preach on the same verse 100 times.
Na kuna wachungaji wengine wanahubiri mstari mmoja mara 100.
And they need to give the church of God more food.
Wanahitaji kupea kanisa la Mungu chakula kingi.
And then we go on here, verse 29, he says that wolves will enter into the flock.
Na ukiangalia katika mstari wa 29 anasema mbwa mwitu wakali wataingia katika kanisa.
And who are the wolves?
Na je, hawa mbwa mwitu ni wakina nani?
Well, they are people that teach false doctrine.
Hawa ni watu ambao wanafunza mafundisho ya uongo.
And I believe, and Paul believed, that we need to identify who are the wolves.
Na naamini na pia Mtume Paulo aliamini ya kwamba tunahitaji kuwatambua hawa mbwa mwitu.
And it's not enough to just say there are wolves out there.
Haitoshi tu kusema ya kwamba kuna mbwa mwitu wakali kule nje.
We need to identify them.
Tunahitaji kuwa katika ile nafasi ya kuwatambua,
Just like Paul did with Hymenaeus and Alexander.
vile tu Mtume Paulo alifanya na mtu anaitwa Himenayo na Alexander.
And Paul used names to identify them.
Na Mtume Paulo akatumia majina yao kuwatambulisha ama kuwatambua.
We were missionaries in Brazil as well as Cameroon.
Sisi tulikuwa wamishonari kule Brazil na pia Cameroon.
And in Cameroon, they used to say that if you say the names of false teachers,
Na kule Cameroon walikuwa wanasema ikiwa utalitaja jina la mtu useme huyu ni mwalimu wa uongo ama Mhubiri useme huyu ni wa uongo, basi wewe katika mambo ya uchungaji ni kama hauna adabu.
Paul had a lack of pastoral etiquette on that.
Lakini Paulo alikuwa na adabu nyingi katika mambo ya uchungaji.
No, we're supposed to identify who are the wolves.
Tunahitaji kuwa katika nafasi ya kwamba tunawatambua hawa watu hata kwa majina.
Then we go on to verse 30. Paul says that people would arise of their own doctrine.
Na katika mstari wa 30 Mtume Paulo anasema pia katika ninyi wenyewe watainuka watu,
And they would be speaking perverse things.
watakuwa wakinena mapotovu.
Why do people do this?
Na ni kwa nini wanafanya hivi?
They want to have people follow them.
Hawa ni watu ambao wanataka wawe na wafuasi nyuma yao,
They want to be lifted up.
wanataka wawe watu ambao wameinuliwa, wainuliwe juu, maarufu.
Why do preachers come up with so many new things?
Kwa nini wachungaji wanajitokeza na vitu mpya mpya?
Because they want people to follow them.
Kwa sababu wanataka wawavutie watu upande wao.
Okay, then we go down to verse 31, and Paul said, "For 3 years I ceased not to warn you."
Basi katika mstari wa 31 Mtume Paulo anasema kwa hiyo okay, anasema kwa miaka 3 sikuacha kuwaonya ninyi usiku na mchana.
And so how did he warn them?
Je, alipata kuwaonya kwa njia gani?
Did he just say there are general dangers out there?
Je, alikuwa tu anasema kuna hatari huko nje?
No, he identified what are the dangers.
Hapana, alikuwa anaweza kuwatambua kwa kuambia hii ndiyo shida ambayo iko huko nje.
And that's part of giving the whole counsel of God.
Hiyo ndiyo sehemu ya kupatiana neno kamilifu la Mungu.
And then in verse 32, he commended them to God's word.
Basi katika mstari wa 32 aliwakabidhi kwa neno la Mungu.
And we should judge everything by the Bible.
Basi tunahitaji kuwa watu ambao tunaweza angalia kila kitu kupitia neno la Mungu.
We need to judge whether they're wolves or whether they're good by the Bible.
Tunahitaji tuweze kuangalia iwapo tuna mbwa mwitu ama hawapo, lakini kupitia katika neno la Mungu.
And the trouble is, we get down to verse 33.
Lakini shida ni kwamba tunaingia katika mstari wa 33.
Why are the false preachers out there?
Ni kwa nini walimu wa uongo wako huko nje?
Well, one big reason is they want money.
Sababu moja ni kwamba wanatafuta pesa.
And they want to get rich by getting money from the people.
Wanataka kuwa matajiri kwa kupata fedha kutoka kwa watu.
And it was the same problem back in Paul's time.
Hii ilikuwa shida kule nyuma wakati wa Mtume Paulo.
He said he coveted no silver and gold.
Yeye anasema hakutamani fedha, hakutamani dhahabu.
And so how can you tell that a preacher is interested in money?
Je, unawezaje kujua ya kwamba mchungaji huyu nia yake ni pesa?
That's because you can see by the fact that he talks about money all the time.
Unaweza kutambua kupitia ya kwamba utamuona yeye huyo mchungaji mara kwa mara ajenda yake kwa watu ni pesa.
So we go back to the whole counsel of God.
Basi tunarudi kwa kusudi lote la Mungu.
And all the preachers that are preaching part of the counsel of God,
Na kwa wachungaji wote ambao wanahubiri sehemu ya kusudi la Mungu,
they are giving people what they want to hear.
wanawapa watu kile ambacho watu wangependa kupewa.
And if you give people what they want to hear, you're going to have a big church.
Na ukiwapa watu kile ambacho wangependa kupewa, basi utakuwa na kanisa kubwa sana.
But if you give them what they need,
Lakini ukiwapa kile wanastahili kupewa,
you will have a small church.
utakuwa na kanisa kidogo.
And so the Bible tells us that the time will come when they will not endure sound doctrine.
Kwa hivyo Biblia inasema wakati utakuja, wakati ambapo watu watakataa mafundisho ya ukweli.
That time is right now.
Na huo wakati ndio huu wakati wa sasa.
And we're not talking about the world. We're not talking about unsaved.
Hatuzungumzi kuhusu ulimwengu, hatuzungumzi kuhusu wale hawajaokoka.
We're talking about professing Christians.
Tunazungumza kuhusu wale watu ambao wanaungama ya kwamba ni Wakristo.
And they will not endure sound doctrine
Wakati huu.
And generally, the sounder your doctrine, the smaller your church.
Na kwa ujumla, kama mafundisho ni ya ukweli, basi kanisa linakuwa ni kidogo.
And so let's give a few examples of some things that are avoided by churches.
Basi tunataka tupeane mifano kadhaa ya vitu ambavyo vinazuiliwa na makanisa kwa wingi, makanisa mengi.
We're talking about the whole counsel of God. They're not preaching the whole counsel of God.
Tunasema kuhusu kusudi lote la Mungu, kwamba haya makanisa kwa wingi hayahubiri kusudi lote la Mungu,
Especially with the family.
Haswa kuhusu jamii.
All over, it's a big problem that the family is breaking down.
Huko kote kuna shida kubwa katika jamii kwamba jamii zinavunjika zikivunjika.
And so most preachers don't want to talk about having a lot of children,
Wachungaji wengi hawataki kuzungumza kuwa na watoto wengi, kwa mfano,
because our modern society doesn't like a lot of children.
Kwa sababu nyakati hizi watu ni kama hawataki kuwa na watoto wengi.
And the command to be fruitful and multiply is still in force.
Lakini ile amri ya Mungu kwamba enendeni mkazae na kuongezeka katika ulimwengu bado inasimama kama amri ya Mungu.
But preachers will not talk about that
Lakini wahubiri hawatazungumza juu ya hiyo
because it's not popular.
Kwa sababu haina umaarufu.
And they don't give the whole counsel of God.
Hawahubiri kusudi lote la Mungu.
And then you go on.
Na unaendelea.
Preachers will not talk about disciplining children.
Wahubiri hawazungumzi kuhusu kuadhibu watoto.
The Bible tells us foolishness is bound in the heart of a child,
Biblia inasema ujinga umefungwa katika moyo wa mtoto,
but the rod will drive it far from him.
Lakini fimbo ya adabu itauondoa mbali.
But the preachers don't want to talk about discipline
Lakini wahubiri hawazungumzi kuhusu nidhamu ya watoto ama adabu kwa watoto,
because the people don't want to hear it.
Kwa sababu watu hawataki kusikia haya mambo.
And so the families are a big mess.
Kwa hivyo jamii nyingi ziko katika shida kubwa.
And then we have the husband is supposed to be the head of the house.
Alafu tuko na hili swala kwamba mume anahitaji kuwa kichwa cha nyumba.
That's part of the whole counsel of God.
Hiyo pia ni sehemu ya kusudi lote la Mungu.
The Bible says that the wife is supposed to be subject unto the husband,
Biblia inasema kwamba mke anahitaji kumheshimu mume wake
as the church is subject unto Christ.
Vile kanisa linastahili kumheshimu Kristo.
But nobody wants to hear about that.
Lakini hakuna mtu anataka kusikia hivyo.
So people don't preach that part of the whole counsel of God.
Basi watu hawahubiri hiyo sehemu ya kusudi lote la Mungu.
There are so many things that are not preached on because people don't want to hear it.
Na vitu vingi sana ambavyo havihubiriwi kwa sababu watu hawataki kuvisikia.
Of course, we can talk about homosexuals and transsexuals.
Kwa sababu tunaweza kuzungumza kuhusu mambo ya ndoa za jinsia moja, mahusiano kati ya wanaume na wanaume na mahusiano kati ya wanawake na wanawake.
And preachers don't want to preach on that because it's unpopular.
Wahubiri hawataki kuhubiri juu ya hayo na kwenda kinyume kwa sababu haina umaarufu.
Today we have women that want to be men and men that want to be women.
Siku hizi tuko na wanaume ambao wanataka kuwa wanawake na wanawake ambao wanataka kuwa wanaume.
But that's completely against God's word.
Lakini hivyo ni kinyume kabisa na neno la Mungu.
And as we've been talking about here in the Congress, separation,
Na vile tumekuwa tukizungumza katika kongamano letu mambo ya kujitenga,
the doctrine of separation.
Mafundisho ya kujitenga.
And the preachers don't preach on that
Wahubiri pia hawahubiri kuhusu mambo ya kujitenga
because it is not popular.
Kwa sababu haina umaarufu.
And if you believe in separation, you're not going to have a big group.
Na ya kwamba kama wewe unaamini katika mafundisho ya kujitenga, basi kundi lako halitakuwa kubwa vile.
And we could mention other things like evolution that preachers don't like to mention.
Na tunaweza kuzungumza kuhusu mambo mengi sana kuhusu mabadiliko ambayo watu wengi hawataki kuyazungumzia pia ama kuyasikia.
What we need to do in the Church of Jesus Christ,
Lakini kile tunahitaji kufanya katika kanisa la Kristo,
we need to preach the whole counsel of God.
tunahitaji